Shi.
Hi.
Hi. So nilikuwa nauliza, there is a barbecue event that my friend is hosting.
Oh.
Unaweza tupeleka?
Oh, mnataka niwapeleke na gari yangu that I bought with my own money.
Mm.
Anyway, kwenda event si shida. Shida ni kuna parking.
Mhm.
Ample parking. So you know I bought a car with my own money. Parallel parking actually. Kunayo?
Mm.
Au kumeulizia? Ah, wewe. Enda kwanza ulizie ndo nije kanta enda.
Eh.
This girl. Ah, I didn't know owning a car was this convenient.
Yeah, it is.
You guys didn't tell me.
Eh, eh.
I'm so happy. Wow. Amazing.
Ai, lakini shi. Ai, hata kama you got a car. Si unaturingia sana na hii gari yako.
Eh. Eh.
Eh, na hata haina sunroof.
Uh-huh.
Ingekuwa na sunroof najua ungekuwa unasimama hapo juu unaenda ukitushautia. Hii my car.
Haya.
Yeah.
Mpaka mtu wa Mitsubishi ako na opinions. Subaru. Ati sunroof. So gari yangu ina sunroof. How does that affect farming in Mesopotamia? Kuongea tu? I thought so. In fact, hata kulalia gari yangu tayari. You guys, you know I used to think I'm an indoors person.
Really?
Kumbe ni gari sijabuy. You know, after I bought this car with my own money,
Wow.
Yeah.
Mm.
hamwezi nipata Nairobi.
Eh.
Kila every county. So hata mkitaka kunitafuta lazima mbook appointment.
Mhm. Mm. Na tuna schedule yako ya driving.
Yeah.
Wow.
Na pia hata mkinitafuta mnaweza nikosa.
Wow. Eh.
Naweza sema tu kila mtu buy their own car with their own money.
Wow, gari yake.
Haya, tutaongea. Oh, wow.
Kai msichana, mbona unatuanikia mgongo hivi na hii weather?
Huh? Ati? Ni nini wewe?
Hauogopi baridi, my daughter? Gosh.
Kubaridi ya nini wewe kwanza unauliza kaa nani?
Oh, thank you for asking, my dear.
Yo.
So I have been married to a doctor for 5 years, a cardiologist to be specific. So by association through marriage, I am a doctor, a cardiologist.
Oh, hivyo ndo unajiambianga?
I know. Wewe umeolewa na daktari? Hapana. Hey, my dear. Unajua baridi huwa inaingilia kwa mgongo, my dear, na itafika kwa kifua. Na ikifika kwa kifua ki my daughter, utakuwa our specimen kwa lab.
Hey. Hey, hiyo sijui mlisomea wapi juu hiyo sijaisikia.
Hapana, ni school of medicine. Huwezi jua. Hey, Aki, please. So as an advice, as a doctor, ukifika kwa nyumba, kunywa mara moja, mara mbili, ipunguze baridi na tumaji twa ndimu.
Yep. Oh. Okay, but mi naona mi backless dera whatever whatever, it's none of your business.
Okay, it is none of our business, lakini ukigonjeka, it will be my business. I will profit from your sickness.
Ai.
Sasa Mama Jacinta, eka hizi chini, utachoka. Mama Jacinta, I have a concern.
Uh-huh.
Now I'm really scared for your life. I heard what happened last night.
Okay. Uh-huh.
Na mimi hata naona as a woman's woman, leave your marriage. Toka kwa hiyo ndoa.
Yeah.
Si lazima. Mama Jacinta, kwa kina ndoa si lazima. Yangu sitatoka. Lakini Mama Jacinta, toka. Watoto watatu you can manage. Ka Jacinta, ka George na ka Jane. You can manage. Mama Jacinta, toka. Sikupenda Mama Jacinta. Leave that marriage. Leave that man.
Sasa nikuulize, hii mambo yote hii moshene umekuja ukirukaruka hivi, nani alikwambia ni hivyo ndo iko?
Mama Jacinta, si nilisikia. Si we are neighbors.
Ulisikia nini?
Nilisikia vita.
Eh.
Na Mama Jacinta, leave that man.
Eh.
Si must, by the way. Marriage si must.
Kenye ilikuwa inaendelea jana usiku si vita. Si we were just doing role playing na mzee.
Mama Jacinta, na venye you look shy. Kumbe you know these things. Haya, ulikuwa daktari ama ulikuwa nurse?
Oh, nurse.
Nurse? Aukai. So zilikuwa vita lakini ni vita za kikung fu.
Na wacha nikwambie by the way. Unaona hii mdomo unashinda ukiparapara ukiona tu mtu ni kurukaruka. Siku moja utachapwa na hatutakusaidia.
Mama Jacinta, sio hivyo lakini ni venye huwa napenda kuongea ukweli.
Ehe.
Acha nikuulize Mama Jacinta. You know the other day nilisikia on my ceiling. Naamka kuomba 3:30 nasikia zzz, zzz, zzz. Ilikuwa wewe. Guy, hawaamini kinyozi anajinyoa.
Lakini mambo za nyumba za mwenyewe wache.
Sitaacha.
Wache.
Haya.
You have a cool mom, babe. What?
I told you.
It's spread yote.
Alikuwa mpoa.
Must be nice.
Hi. Naanda tu meza mbele ya adui.
Hello.
Na nimesikia umesema I am a cool mom. Of course, but whose mom?
When she's not your daughter?
Who? Sister Delilah.
Hmm?
Sasa unaenda kudanganyana ati I am your mother. Najua, okay. Najua nilisema unaweza niita mom kanisa lakini si wako. Eh? Si wako Sister Delilah.
Yeah.
Aha. Umeniletea sasa Sister Jezebel in person, In the flesh.
Wait, unajua umeniita Jezebel mara mbili, please. Mi si Jezebel.
Unaitwa nani?
My name is Chris.
Chris.
Jezebel. Sister Delilah.
Yes.
Ati sasa leo mmevaa backless, nasikia mkiziita backless. Nguo inaacha mwili kwa mgongo. Ulikuwa unafikiria mtumishi yako?
Ah,
Hayuko, hayuko. By the way, acha nikwambie, mtumishi ako tu na macho, yani he has eyes only for me. Na tena macho yake imefunikwa na Roho Mtakatifu. Haezi waona. Just so you know. Sister Delilah, na leo usijiaibishe mbele ya Jezebel.
Yeah.
Sawa? Mnaweza kula na msitumie sukari yangu, mkunywe hivyo ndifia. Haya, mnaweza anza. Sister Delilah. Manas, manas. Hebu Jezebel tuombeshe.
Nimekwambia si tu Jezebel.
Jezebel tuombeshe, tupeleke kwa Mungu.
Let us pray.
Roho amekataa, Roho amekataa. Acha niombe. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Jezebel, praise the Lord. Be in spirit. Acheni tuombe. Dear Lord.
Wamama hoye!
Hoye!
Women empowerment.
Empowerment.
Hello.
Hello.
Tukiendelea hivi, hizo manyumba na magari tutazinunua. Sasa tumkaribishe bibi ya mchungaji aweze kutubarikia hii chama yetu.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord again.
Amen.
Hey, nimesikia mkisema manyumba na magari na hii contribution. Labda mbinguni. Women empowerment.
Empowerment.
Praise the Lord.
Amen.
Nimepanda mbegu. Ongezea hapo. Praise the Lord.
Amen.
Naona mko na a new member.
Yes, Sister Zipora.
Oh, sasa Sister Zipora. Oh, Sister Zipi, uko salama? Kakangoni kabaya. Na hizo madigaga, sijui kama utaona heaven ukiwa umezivaa, unaweza tu zitoa. Sister Deborah.
Yes.
Kwani huwa haubadilishi nguo, Sister Deborah? The last time tulikutana ulikuwa tuna hiyo nguo. At least sasa umefunika mabega leo. Mungu akikubariki, we don't draw the line hapo kwa kununua manguo, sawa? Praise the Lord.
Amen.
Sister Dorcas, praise the Lord.
Yes. Amen.
Naona Mungu amekubariki, umetuandalia hadi meza.
Kabisa.
Lakini sisi si maadui. Lakini Sister Dorcas, unajua mchungaji aliniambia kwa men's conference mzee alikaribu amalizie ugali.
Yes.
Sister Dorcas, kwani haulishi huyo your husband?
Anapenda tu kukula.
Anapenda tu kukula. Hey, make sure umemdeworm. Praise the Lord.
Amen.
Now that naona umeandaa meza, najua unajua mambo ya jikoni.
Yes.
Nimekuletea gift. Unga wa dola.
Wow.
Wewe kama treasurer ukideal na dola, unapika unga wa dola.
Ah, asante sana.
Dola ni vibe ya Nairobi. Na pia nimeleta all purpose flour. Hey, Sister Zipora. Wewe ni a new member. Sister Deborah. Mkiandaa meza mnaandaa na dola. Wamama na dola.
Wamama na dola.
Wamama na dola. Sasa naweza ombea mlo. Sister Zipora, do you have the spirit of gluttony? Spirit of greed? Hata hatujaomba unataka sasa kudimbua. Anyway, unaweza tuombea.
Oh my.
Spirit of gluttony is too much in your spirit. Acheni niombeshe. Praise the Lord.
Amen.
Dear Lord.
Mbia chai hapa. Ah, but then unakumbuka ile shamba tukiweza squeeze vizuri.
Nakongemeweza.
Unaona ile parking badala ya tuweke gari tano, tuweke nne.
Hey.
Hey.
But unajua niliona tukifinya tu vizuri itatosha hata sita. Hey.
Uko sure na venye hiyo space unajua ni 50 by 100.
I know, but ni sisi tutaifinya vizuri.
Ah, mi naona because sijui.
Asante.
Asante. Mi sijui kama hata niko na appetite. Let me just take one.
Hey. Just one. Iko sawa.
Hiyo iko sawa.
Kabisa.
Juu, unajua hata hii mwaka na plan ni reduce.
Hey. Oh, okay, that's good for you.
Jesus Christ. Tuko hapa tunaongelea venye tutafinya shamba parking itoshe na uko hapa unafinya mikate. Eh? Ati ndio itoshe kwa koromeo. Jesus.
Babe, si umesema itaku.
What happened to decorum?
Babe.
This is so obnoxious.
Sina
Lax cancommodious.
Nakusaidia kukula.
Unanisaidia kukula nini?
Gosh.
My God, wewe hata ndio umekula space. Parking haitoshei kwa hiyo nini? Kwa hiyo shamba.
Babe, No, that's serious.
Jesus.
Ni just
Sasa hata watu wenye wameniona nikiingia hapa, what are they thinking about me?
Acha kushout.
Na shout nini?
Babe, acha kushout.
Na wewe unaangalia nini? Niekee chai take away. It's so sad.
Babe.
Hebu usinishike. Kai. Wazazi wako ama hawako?
Wako ko ya ipeja peji wewe.
Do they know this is the kind of thing that you're doing?
Babe, sawa, acha basi hata nikulia.
Niwekee chai take away. I cannot deal with this. This is so obnoxious. Niwekee chai take away.
Pale umenitoa Baba, siko pale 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 nilianzia. Praise the Lord, Sister Delilah.
Amen.
Najua ungependa nikuwe pale lakini siko. Because you know what? God is not from your village. Praise the Lord. Na hakulagi omena, your favorite.
Amen. Oh.
Sister Delilah, haka kanguo kanakaaje?
Ni kazuri.
Ni kazuri.
He, aka nikapona. Umekatoa wapi?
Haya, Sister Delilah. Mchungaji, guess what? Ali import kutoka Kazakhstan.
Wa haka si ka Kenya.
Sister Delilah, mimi huwa sivai nguo za Kenya.
Wacha.
Mchungaji ali import.
Na nilijua pasi, nilijua zile sadaka sisi hutoa ndo zimefanya ukaishi vizuri hivi.
Sister Delilah, how many times do I need to tell you that we live in abundance?
Tunajuanga.
Sio sadaka zenyu, Mungu ametubariki. The favor of the Lord is always upon us. Praise the Lord, Sister Delilah.
Whatever makes you sleep at night. Anyway.
Anyway, talking of sadaka, Sister Delilah.
Yeah.
According to my records, Sister Delilah, hujawahi toa offering kwa hii kanisa tangu utujoin.
Mpaka mnaandika chini.
Hujawahi toa your first fruit, your tithes huwa hautoi, Sister Delilah. Do you remember, praise the Lord, that last year, Sister Delilah, when you were unemployed, you used to come here and we used to pray for you.
Amen.
The way you were crying, Sister Delilah. You cried last year, Sister Delilah. You grew, Sister Delilah. You cried, Sister Delilah, juu ya unemployment. Sasa umepata kazi, Sister Delilah. Naona hata first fruit huwezi toa.
Lakini sinaonanga hiyo inatokanga kwa roho, like ni mtu ayatoe kwa roho ndio aitoe.
Praise the Lord.
Kwani lazima ni
Machozi ilikuwa inatoka, haikuwa inatoka kwa roho, Sister Delilah.
Ui.
Sister Delilah, you need to do better. And in fact, venye naona Sister, praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord, Sister Delilah.
Amen.
Venye naona, I think it's time you leave us. As the church, you need to find your purpose outside the church. Najua hiyo story. Now, as you will be going to find your purpose, niko na ka gift.
Oh, haka ni kale.
Sister Delilah, ni kale.
Ah, nimeshukuru lakini sioni kama niko na career kukua pastor.
Oh, hata si ati career hapo naye huwezi. Hii tu nataka kusaidia because you are less fortunate.
Oh.
Sister Delilah, pale amenitoa Baba, siko pale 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 nilianzia.
Pale pale.
Praise the Lord.
Amen. How finally we have come to the end of this meeting, lakini kabla tuondoke, ningependa kuinvite bibi ya mchungaji atumalizie tu with a very very short prayer kwa sababu meeting ilikuwa ishe 5 p.m. and it's currently 4:58 p.m. Bibi ya mchungaji, karibu.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe,
Yangu wewe katika safari yangu pamoja
na wewe.
na wewe.
Praise the Lord.
Amen.
Tunaweza keti tukimaliza mkutano. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord again.
Amen.
Before uniombeshe, nilikuwa na kitu kidogo ambayo ningependa kusema. Sister Deborah, ni mabega inaacha nguo ama ni nguo inaacha mabega? Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Sister Dorcas. Yes. Praise the Lord.
Amen.
Na ni kama haukuwa umesoma theme kwa WhatsApp group, unakuja mkutano ni kama unaenda Valentine's. Praise the Lord. Na hauna mtu.
Amen.
Na hakuna matumaini. Praise the Lord.
Amen.
Sister Delilah, unajua haufai kuwa unashautia Mungu ukiimba. Now I understand.
Oh.
Praise the Lord.
Amen.
Mbona ulitoka praise and worship? Tunaweza shikana mikono tuombe. Hakuna sanitizer. Tuombe. Dear Lord, praise the Lord.
Praise the Lord Church. Ningetaka tucommit hii mwaka mbele za Mungu inapoanza. Na kwa hiyo maneno ningetaka kuwakumbusha sisi hatuwekwi na sadaka zenyu. Me and my family, hapana, we live in abundance. Na kwa hiyo kuna namba ambayo ina run hapa kwa TV screen yako. Ukisikia roho inakuambia kitu unabonyeza. Now, ningetaka kuinvite Sister Delilah atuombe, atupeleke mbele za Mungu.
Habari zenyu. Leo actually ni vibes and inshallah, so close your eyes. Hata, in fact hata msifunge macho, tunaweza omba hivyo. Dear God,
Sister Delilah, ni kanisa yangu ama yako? Nani amekwambia prayers ni vibes?
And inshallah, si ni vibes and inshallah.
Na unarudia. Sister Delilah, it's the audacity for me. Nakupea opportunity ya kuomba alafu unaanza vibes. Sister Delilah, sio ukiombea mwaka venye unataka kuomba itaharibika sahi.
Ai, na si wewe ndio umeniambia niombe pasi.
Na unataka tu kuomba, unataka tu kuomba. Sister Delilah, si utanipea pressure. Wewe ikikuja kwa fasting huwa haufast, kazi ni kudimbua. Ikikuja kwa kufanya kazi ya kanisa huwa hauonekani, lakini unataka tu kuomba, unataka tu kuingia kwa madhabahu, madhabahu bila hata kurepent. Alafu unasema vibes.
Okay, pasi basi si wetu uombe ndo tusiharibie watu moods basi.
Ushaniharibia mood zangu.
Yo.
Ushaniharibia mood, Sister Delilah. Anyway, because we are committing the year unto the Lord, unaweza songa kidogo, songa. Sitaki kuwekwa kwa list ya jehanamu yenye najua uko. Praise the Lord church, praise the Lord. Hiyo ni destruction ya the evil one. Now let us pray. Dear Lord.
Nihubiri ya mwisho niende basi.
Hapana, si kwa kanisa yetu. Deacon, he, hapana.
Nitafungua kanisa yangu. Nitafungua kanisa yangu.
Sio na jina yetu.
Si yenyu ni Christ Ministries. Yangu ni Ministries of Christ. Na mimi siwahi waona pia kwa kanisa yangu. Baki kuwa hivyo.
Deacon.
Yaani mnaweza nionea wivu just because Donald Trump is saying hi to me.
Deacon.
Badala uione na macho ya kiroho.
Huyo ako na roho. Ako na roho mbaya. Lazima nitaomba na nitubu kwa sababu yake. Praise the Lord, Sister Delilah. Nilikuwa
Sina, siko, staki, sijisikii, sioni, sijakula, sipumui. In fact, kwanza jua hii baridi hata siogi.
Hey, Sister Delilah, ama wewe ndio our sunshine na hii weather. Umewaka. Sister Delilah, calm down, calm down.
Hakuna mambo za kucalm down. Na by the way, ujue kama umekuja kuniuliza kuhusu huyo mchungaji, sijui oh, niliwaona sijui nini, your man is not my type.
Sister Delilah, ati your type. We all know you don't have a type. We all know. Wewe tu mtu yeyote ako na mfuto unaenda na yeye. Anyway, hata I leave you to your sitaki, sioni, siwezi. Please.
You have a cool mom, babe.
What? I told you.
It's spread yote. Must be nice.
Hi. Naanda tu meza mbele ya adui. Na nimesikia umesema I am a cool mom. Of course, but whose mom?
She's not your daughter?
Who? Sister Delilah. Sasa unaenda kudanganyana ati I am your mother. Najua, okay. Najua nilisema unaweza niita mom kanisa lakini si wako. Eh? Si wako Sister Delilah. Aha. Umeniletea sasa Sister Jezebel in person, In the flesh.
Wait, unajua umeniita Jezebel mara mbili please. Mi si Jezebel.
Unaitwa nani?
My name is Chris.
Chris Jezebel. Sister Delilah.
Yes.
Ati sasa leo mmevaa backless, nasikia mkiziita backless. Nguo inaacha mwili kwa mgongo. Ulikuwa unafikiria mtumishi yako? Hayuko, hayuko. By the way, acha nikwambie, mtumishi ako tu na macho, yani he has eyes only for me. Na tena macho yake imefunikwa na Roho Mtakatifu. Haezi waona. Just so you know. Sister Delilah, na leo usijiaibishe mbele ya Jezebel.
Yeah.
Sawa? Mnaweza kula na msitumie sukari yangu.
Mkunywe hivyo ndifia. Haya, mnaweza anza. Sister Delilah. Manas, manas. Hebu Jezebel tuombeshe.
Nimekwambia siitwi Jezebel.
Jezebel, tuombeshe, tupeleke kwa Mungu.
Let us pray.
Roho amekataa, roho amekataa. Acha niombe. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Jezebel, praise the Lord. Be in spirit. Acheni tuombe. Dear Lord. Ladies, how was Valentine's? Ilikuwaje?
Surely. Unabeba a whole bouquet kutoka kwako kuja kwa wenyewe kuringiana. Sio tabia tuliacha 2020.
Na si ni zangu. Guys.
Ai, come on.
Hiyo ni wivu, ni wivu inaongea, si ndio?
Hapana, you can do better hata wewe.
Guys.
But anyway, hata Valentine's iko tu just a normal day.
I mean,
Hey.
Ikapita.
Yeah. Mapenzi si unapendana kila siku.
Woye, woye. Hiyo naye ni sauti ya wivu. Hebu semeni tena bila kusikia kulia.
Valentine's Day it's a normal day. Me who doesn't know?
So you want to mean from morning till evening ilikuwa tu hivyo, iliisha tu hivyo. Woye, woye my girls. Nyi naye ni too special. Yani nothing happened. Nothing. Yani another year, nothing happened. Sasa hatukuwa involved tena hii February. Woye, woye.
Anyway, si hatuoni big deal. Iko tu normal.
Si big deal kwa sababu haukuparticipate. See, I can see that. Woye. Anyway, hebu tu nilikuwa nataka kuwa inform my husband alishughulika. Unaona utu hadi ni too fresh. Woye my girls. Woye.
Ai, kwani maua hata ni kitu ya maana?
Woye.
Hata itaharibika.
Hamna. Woye. Vitu za dunia. Unafurahia ukiwa duniani. My girls. My girls. Woye. Woye. Anyway, try again, try again next year. Labda itakuwa better. Woye. Woye. Wa. Wa, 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 wa. Aki, kuna kitu na feel na need to open up to you.
Kitu gani?
Like, I hope hautani judge.
No, it's okay.
It's okay. Like, I really need to be vulnerable with you.
It's fine.
Like, cause it's a concern.
It's okay. Niambie tu. Ni sawa.
Hold my hands.
Hello?
Usini judge, sawa?
It's okay.
Okay, now nilikuwa nauliza, like time umevaa dress kama hii, nani huwa anakuzip?
Si ni mimi najifunganga tu zip. Kwani kuna any other way?
Wewe.
Eh.
Woye. Woye. Like you do that yourself.
Yeah, it's easy.
It's easy. For real.
Yeah.
Woye. Woye. Okay, sasa hii ni concern. Time uko na vitu kwa your top shelf. Nani ndo hukutolea?
Ahisi nasimamanga tu juu ya kiti and I pick them.
You.
Yeah, like me.
You. Like you yourself.
Eh.
Woye. Woye. Unajua mimi sasa siwezi relate cause my guy is tall. So like huwa ananitolea when I need things on, yeah, from the top shelf.
Good for you.
Woye. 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 Na time unataka ku like okay, umeletewa maji, unataka kuweka kwa dispenser. Nani huwa anakusaidia?
Sasa kwani pia hiyo ni ngumu? Si ni kuinua tu na kuwekelea juu ya dispenser.
Like wewe unainua.
Eh, nainua alafu naiekelea.
Like you lift it yourself.
Yes, I lift it. Yes.
Wow, unajua woye, woye. Unajua time me I do lifting is only at the gym or time my man is lifting me. That's the only time. But you know what? I can lift you in prayers.
Yeah, it's okay. Thank you.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Anyway, mimi siwezi relate. I have a husband. Like siwezi relate kwa hizo mashida zako.
Good for you.
Good for me. I know. I have a husband. Wewe hauna for the last 2 years. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Hi. Karibuni.
Thank you. Wow, amazing.
Yeah, welcome to where my husband and I reside.
Oh, wow.
I know, my husband designed it.
Sana. Ai, alidesign aje na hizi nyumba ukam hivi?
Utajuaje? Do you have a husband like mine?
Hey, anyway, naona your husband came back.
He did.
Ah, wow.
He's back, unlike yours.
Hey, hey. Alafu, I used to think hizi maua watu pewa special occasions.
I swear.
Hey, mi hata nimeshangaa sana.
Haya. Mnafikiria maua zinapeanangwa Valentines na birthdays?
Yeah.
Nyinyi ni too special, oh yeah. Na by the way, where is the farthest your husbands amewapeleka? Bedroom, bedroom. Do you know that my husband amenipeleka 15 countries so far?
Nai, 15 countries na unanga passport.
Hiyo ni wivu inaongea. Hiyo ni wivu inaongea.
Yo.
Shika. Nataka uyeyushe hiyo wivu. Kula, yeyusha wivu, yeyusha wivu. Ukisikiza hizi mambo, my girls, ukisikiza hizi mambo na wivu, utadhani ni uongo.
Ah.
Hey girls, nimeona hamna standards kabisa. Nimeona hamna, your bar is non-existent. You can do better. Do better for yourself. Na okay, mimi nitaletewa hizi vitu, lakini you can do it for yourself. Eh? Na my husband, my husband, my husband. Anyway, husbandless babes. Ebu mni update, how have you been? Freedom is coming tomorrow. Divorcees. Hii ni ya kuswear.
He, na wewe ndio nani?
I am representing wakili, mimi ndiye mke wake.
Ai, unaweza represent wakili?
Utajuaje? Are you a lawyer? No.
No.
So, do you know that my wakili, his father, my father-in-law is a wakili?
Yeah. Uh-huh.
Yes.
Oh.
Oh.
And you know that the father of my father-in-law is a wakili?
Okay. Wow.
Yes. And do you know that the grandfather of the father of my father-in-law is a wakili? Yes.
Wow.
Yeye hata ndo alirepresent Tom Mboya.
Wow.
Yes.
Na sasa wewe ni wakili aje?
Oh, mimi ni wakili by marriage. Please don't insult my intelligence.
Ai, lakini huyu si ndio mwenye wakili wake alirepresent client fulani akapata life imprisonment?
Oh yeah, bado huyo client ako jela.
He's rotting in jail.
Haya.
Yeah.
Kwani wakili ndo alicommit crime?
Jesus Christ.
Yeye kwani ndo alikuwa criminal? Na hata acheni niwaambie,
Eh?
Mhm.
the cases that my wakili, who is my husband, handles, he wins 99.99% ya huyo criminal ndo alienda jela.
Mhm. Hmm.
Unajua why? Do you want me to inform you? Let me
Yes, please.
Yes.
educate you.
Yes.
Yes, yes.
Alienda jela kwa sababu hakulipa the legal fees.
Oh.
Ah.
Don't be surprised.
He.
Ah, okay.
Oh, lakini kama ni wewe, hata tumeona, wacha tuende tukasolve issues zetu kwa nyumba.
Eh, yes. Kwa nyumba.
Oh.
Eh, ndio?
Yes. Yeah, that's okay.
Hakuna shida. I don't have a problem with that.
Eh, yeah.
Hata mkitaka mnaweza enda kwa chief amalize hii kesi.
Uh-huh. Eh.
But just so you know, kuna legal fees za consultation ambazo mtalipa.
Eh.
Legal fee tunalipa nani?
Ai, nani?
Mnanilipa? No, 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 no. Wakili, hapana, sisi kama generation of lawyers. So who is paying?
Hai.
Hata heri mngedivorce. Sasa Baba Javan.
Hello.
Hi.
Poa sana.
Ni bibi ya engineer.
Oh, yeah, naona.
Haya, Mama Javan pia hayuko leo.
Yeah, hayuko. Ako kazi for now.
Oh my goodness, what a coincidence. Hata engineer hayuko.
Okay. That's okay. Nini imekuleta huku?
Nilikuwa nimekuja kuona Mama Javan, but now that you are here, ni wewe nitaona.
Okay.
Now, Baba Javan.
Tell me.
Unajua nilisikia last time unanguruma vizuri.
Ah.
Na pia naona ndevu zako zimeshikana.
Ni God, ni God.
Ni God.
Yeah.
Unajua God works in miraculous ways. Anaweza tatushikanisha.
Yeah, yeah. Hmm? Hmm?
Anyway, Baba Javan, I had a question.
Hmm.
Do you work from home?
Yeah, I'm working from home. Yeah, currently. Yeah.
Wow.
Yeah.
Another coincidence. I also work from home.
Are you sure?
Yes.
Okay.
What else will I be doing here? Sasa nilikuwa na suggestion, since Mama Javan hayuko, engineer hayuko. See, we can keep each other company, mtu asiboeke.
Oh, no. I love my own company.
Ah, really?
Yeah.
But mine can be better, Baba Javan.
No, I think you just work from your home.
Hey, Baba Javan, uko strict.
I'll work from mine.
You're very strict. But inafaa hivyo.
Yeah.
Hata in fact, this was a test.
Okay.
Mama Javan alikuwa amenituma niku test.
You sure?
Yes, nione kama uta Yes.
Mama Javan, the one and only?
Yes.
Okay, sawa, wacha nitamuuliza.
No need.
There is a need.
No need.
There is a need.
Hii ni mambo ya watu wawili. Anyway.
Okay. Have a nice time.
See you around.
No, have a nice time.
Wow, your hands are so soft, Baba Javan.
Yeah, thank you, thank you, thank you. Have a nice time.
Oh, likewise. Nitasalimia engineer.
Okay. Have a nice time.
Likewise. Sasa Baba Javan.
Unasumbua sasa.
Baba Javan, ni nini mbaya? How are you?
No, niko poa, niko poa. Yeah. I'm okay.
Ni bibi ya engineer.
Najua, najua.
Leo tena Mama Javan Hayuko.
Hayuko. Yeah.
Haya, tumeanza kumalizia na sentences. Umekuwa
Haujachoka kukuja hapa?
Baba Javan. Mbona uko strict?
No, the last time tulikubaliana you stay at your place, mimi nikae kwangu.
Baba Javan, come on with this weather. Kwani, you know I'm concerned. Are you single and married by association? Mama Javan tena hayuko.
No, kila mtu ako na kazi yake. Yeah.
Hata mi niko na kazi yangu and I'm just here to check in.
Okay.
Hata just so you know. Baba Javan, with this weather nimekuletea two snacks. Si unaona?
Okay.
Unajua to get to a man's heart, you go through his stomach.
Okay.
Hotu unaweza kula in the morning, in the afternoon, in the evening.
Okay.
Yes, Baba Javan.
Aya, asante. Unaweza enda sasa.
Baba Javan, hata sijamaliza kitu ambayo imenileta.
Okay. Nini ingine imekuleta hapa?
Baba Javan. Unajua every time I see you, my heart self-raises. Yani self-raising.
Okay.
Every time I see you, my heart flutters a bit. Sasa nikaona now in this weather tunaweza saidiana. Na hata sitaki mambo mingi, Baba Javan. Hapana.
Okay.
Nimekuletea present. Uone hata mimi najituma.
Gani hiyo?
I'm putting in the effort. Ni unga wa dola ka self-raising ndio imepika hutu tukeki.
Oh, okay.
Ni kazuri hako.
Oh.
At your free time you can bake. Ama unaweza niita. Don't do the work.
Okay, asante.
I'll do it for you.
Nimeshukuru. Unaweza enda sasa. Thank you for the unga.
After all the effort.
No.
Baba Javan.
Nitapigia Mama Javan.
This is not that serious.
Nitapigia Mama Javan.
That is not that serious.
Okay.
Utaleta keki zangu.
Bye. No.
Ah, Baba Javan.
Okay.
Pika zako na unga wa dola.
Okay.
It's my turn.
Okay.
Never have I ever had 1 million in my bank account. I have.
Ah, babe, you haven't.
I have.
Ah, ah. Wapi?
Utajuaje? Hmm? Are you my account? No. Go on.
Oh, never have I ever traveled outside the country. I have.
Where?
Hi guys, navanga TZ.
Goodness, girl. Hiyo ni uongo. Uko labda ulienda kumanga. Hata najua hukubeba ID. Well.
Okay, guys. Anyway, never have I ever gone for 5 days without brushing my teeth. I have never.
You have. You have.
Babe.
Unajua hata nilikuwa nasikia hapa kuna smell, nafikiria hata ni perfume yako imeexpire. Kumbe ni bad breath.
Ah. Hii game hata ina bore. Tufanye activity ingine. Mi na suggest tuende to watch movie.
Mi na suggest tusugue meno. Hey, It's bad.
Ah, is it that bad?
It's bad. So hata nimekuletea Pepsodent Herbal. Iko na salt na mint. For fresh breath and strong teeth. Unajua tukikuwa na activity ya kukula miwa, wewe si utaacha meno kwa maganda.
Ah, babe, surely.
Hey, it's bad. Hiyo Pepsodent itakusaidia. Nacha niwaambie my girls, as your sister, as a girl's girls, just brush your teeth twice too, in the morning and in the evening. It's so easy. That's what I do. Ndo maana fresh breath nini nini, strong teeth, smile.
Lakini niulize, kwani ni mimi peke yangu na brush hii meno?
Twice tu.
Sisi tulisha brush. As your sisters tumeona tukusaidie.
Okay.
Just twice tu. So, Twice tu.
Twice tu. Hivyo tu.
Twendeni to brush.
Enda tu brush meno.
Babe, nafaa kuweka petrol ama diesel?
Yes. Na si tunakanga na wewe kila siku, kwani uonangi?
Lakini babe, sasa utanipigia kelele. Si uniambie kama ni petrol ama diesel.
Sikupigii kelele, unafaa uangalie hapo kwa dashboard. Kwa dashboard kumeandikwa nini?
Imeandikwa petrol. Ni petrol, si diesel. He. Sasa ni petrol ama ni diesel? Kimen. Sasa girlfriend, hi. Yani Valentine's ilisha, weather for two ikaanza. Once again, haukui involved. But anyway, this month has been a lot, I understand. Lakini sinaona imeisha. Sinaona hata ni kuisha inaisha. Na umekuwa tu sawa, si umesurvive. Si mwezi tu imekuja, wapenda nao wakapendana. Wewe ulikuwa tu hapo. But no, we're not mentioning names. But unaona, mwezi imeisha tu, inaisha tu vizuri. Na umesurvive. Yes? Yes. Anyway, have a good day. Enjoy. My husband.
Yes, my wife.
My husband. My husband.
Tell me.
My husband, we are celebrating our 10 years anniversary.
10 years.
10 years.
Wow.
10 years of partnership, 10 years of consistency, 10 years of support, 10 years of love.
Okay.
My husband.
Yes.
My husband. I know what I want.
What do you want?
My husband, now that you've asked, I want an upgrade of my TV to LG 86 inch. I also want a treadmill or a spin bike, my husband. You see, I have to keep fit for you. Yes, my husband. And I'm not done.
Okay.
I want a motorbike.
A motorbike.
Yes, my husband. For couple rides.
Okay.
Or no, better yet, I want a car, my husband.
A car?
Yes, my husband.
My wife, how do you want all that at once?
My husband. Of course, you're a man of many means. And all we need to do, my husband, is just shop at Carrefour and win. The biggest brand festival is here. You can shop your favorite brands online or in store in any Carrefour branch for a chance to win. From 27th of February to 12th of March, enjoy one big shopping sherehe. Usikubali kupitwa. This is the biggest brand festival. 10 years, one big shopping sherehe. Another day, another breakfast for Mr. Mchungaji. Kama kawaida nimemwandalia ka breakfast tukiwa na marafiki, lakini leo Sister Delilah ako na yeye ni adui. Anyway. Mke mwema anatoka kwa Bwana, nimemwomba Mungu na ngojea. Mke mwema aliacha kungoja, alipata mke mwema kama mnavyoona, na after breakfast atakula ka breakfast. Aya, acha niwaandalie.
Madale the brand, hapa ndio home manze, hii ndio hood yangu, hapa ndio place utanipata anytime. Namaanisha nikipiga blanketi teke, break ya kwanza ni hapa. Hapa ndio ndakunywia hadi breko. Hapa ni Rongai Masai Mall, mtu wangu. We ni msanii uko sijui Garissa uko wapi, lakini unatamani ngoma zako zifanyiwe tao, lakini unashindwa ni wapi juu ukipiga mahesabu accommodation, sijui ulale kwa hoteli, sijui ufanye nini, hiyo do ni mingi na we ni upcoming. Imagine hapa Modifier Music Africa unapata place ya kudozi, ni sawa? Tuseme hujui videographer mngori, Hapa hapa utapata videography services. Ukiwa kwa station yako pale kwa booth, mtu wangu, unarekodiwa. Yes, unaona gawa safi hizo makataways nini, the making of the audio nini nini zote tunazichapia hapa. Na on top of that, wewe tuseme ngoma yako inataka madansa wako hapa, tunakuchukulia madansa cream de la cream, yani the top. Unajua kuna TikTok dancers na kuna dancers. Mimi nasema dancers ni sawa, lakini pia ukitaka hata hao wako na jina bado tuna access. Modifier Music Africa prices zake ni low, mtu wangu. Yani tukiongea hivi hata sijui labda kama imefika 5K. Hata unaweza kuta hiyo 5K labda ni video na audio labda. Mtu wangu, tuko hapa Rongai. Call hii number, book mtu yangu. Angalia hii speaker. Hizi si ni zile mnaonaga Wasafi. Mastering inafanywa imechill mtu wangu. Unataka nini msanii? Si unatafuta tu hiyo fare, unakuwa unafika hapa, una record, unalala, unaamka. Kama ngoma imekujazz, kama hujafeel manze, hujaandika kitu poa, unarudi kwa keja, unajilock tena unarudi. Ni hii place mtu wangu. Hapa alafu si tunakupatia psych bro. Si tunakupatia psych. Si kenye wewe unadai, si ndio? Modifier Music Africa, Ongata Rongai hapa Masai Mall tu, ukiwa kwa lami. Kwanza usiogope sijui na kuporwa sijui nini kwa barabara zi. Ukiwa tu kwa lami, tuko hapa. Kuja uchill na madale wewe, acha mambo msanii.